Mbinu tano za kusuluhisha ugomvi ikiwa mke wako na familia yako hawapatani au hawaelewani. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna ndoa ambazo kati ya mke na familia hawaelewani, lakini kuna mbinu ambazo unaweza ukazitumia ili kutatua hii changamoto kwenye ndoa ikiwa mke wako haelewani na familia yako, na unafahamu kabisa kwamba inaweza familia ikawa yenyewe ndio inamchukia mwanamke ndio ikaleta ugomvi, au mwanamke akawa yeye ndio chanzo cha kutoelewana na familia yako. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kutatua kutoelewana kati ya mwanamke na familia yako. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo unaweza kuitumia ni kwamba kuonesha hisia za kuchukizwa hicho kitendo, aidha kwa mke wako ama katika familia. Yaani ukiwa umeenda kwenye familia yako unatakiwa uoneshe wazi yaani unatakiwa uoneshe hisia za kuchukizwa hicho kitendo ikiwa kuna ugomvi kati ya mke wako pamoja na familia yako. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya suluhisho au ni mojawapo ya mbinu ya kwanza ambayo unaweza kuitumia kwamba unaonyesha hisia ya kutokubaliana hiyo au huo mfumo wa maisha wa kutoelewana kati ya mke wako pamoja na familia yako, kwa sababu unapoonyesha hiyo hisia ni kwamba lazima mke wako atakuelezea kwa nini kimetokea mpaka wamechukizana, yani wameshindwa kuelewana. Na kama ukienda kwa mke wako, kwenye familia yako, lazima pia wataweza kukuelezea kwa nini imekuwa hivyo, na hii pia itakuwa ni mbinu mojawapo ya kuanza kusuluhisha hilo tatizo. Na pia mbinu ya pili ni kuweka kikao akiwepo mke wako pamoja na familia yako. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo ukiitumia itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kusuluhisha ugomvi kati ya mke wako pamoja na familia yako. Yaani unapoweka kikao, hii itasaidia wote waweze kuelezana na usiwepo na jambo la kuonesha au usionekane kama unatetea familia au mwanamke. Onyesha unasimamia katika misingi ambayo au katika sehemu ambayo ni ya haki. Kama mke wako amekosea, basi mwambie amekosea, muombe msamaha, na kama familia imekosea, basi familia inatakiwa iombe msamaha ili uweze kutatua hii changamoto. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kutatua ugomvi kati ya mke na familia ikiwa hawaelewani. Na pia mbinu ya tatu ni kumpa nafasi mwanamke aweze kuelezea vitu gani ambavyo yeye havipendi, na pia kuwapa familia nafasi kuelezea vitu gani ambavyo hawavipendi. Kwa maana tunao wanawake au wanawake wanaolewa na wanaume ambao wana misingi ya tamaduni fulani au wana tabia fulani. Kwa hiyo kutokana na hili jambo au kutokana na hii mbinu ni kwamba itaweza kusaidia kuweza kutatua hiyo changamoto ya kutoelewana kati ya mke wako pamoja na familia yako, kwamba mwanamke anaweza akasema mimi sipendi hiki fulani, sipendi hiki na hiki na hiki, hiki ndicho kilinifanya mpaka nikashindwa kuelewana na familia, na familia inaweza ikazungumza, hali ambayo itakuwa ni mbinu mojawapo ya kutatua changamoto hiyo. Na pia mbinu nyingine, onesha uwajibikaji ikiwa wewe ndio chanzo cha ugomvi. Kuna ugomvi ambao unasababishwa na mwanaume. Kwa hiyo kama wewe ndio chanzo cha ugomvi, basi unatakiwa kuonesha uwajibikaji wa kuomba msamaha ikiwa wewe ndio umeleta chanzo cha ugomvi kati ya mke wako pamoja na familia yako. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya mbinu ya kutatua changamoto ya ugomvi. Na pia mbinu nyingine ya mwisho kabisa ni kwamba jitahidi unawashirikisha katika shughuli mbalimbali wakiwa pamoja. Yaani kama familia imekuja kutembelea, basi jitahidi unawashirikisha katika shughuli za pamoja. Hii itasaidia ule ukaribu wa kuwasiliana mara kwa mara kuweza kutengeneza maelewano mazuri. Kwa hiyo pia ni